Tumepata ripoti kwamba mtu ameuawa katika shule ya upili ya Rongo. Police officers waliweza kufika pale na wakathibitisha mlinzi wa shule hiyo alikuwa ameuawa usiku wa kuamkia leo, na pia tukathibitisha kwamba aligongwa na mawe katika moja ya vyumba vya shule hiyo. Wasiogope, vile tumesema tumeweka mikakati, na pia ningependa watusaidie na information, habari yoyote ambayo watatusaidia nayo itatusaidia katika planning ili tuhakikishe kwamba wananchi wako salama.
So when we moved round the compound, we realized that our ICT room was broken into through the window. What was taken from there was not established until the matter was reported to the police office, police station Rongo. And then our library was equally broken into through the window.
I can say without fear that Rongo is not safe. And there have been a series where people have been blocked as they leave their workplaces and attacked, goods being stolen, phones. So Rongo is not a safe place. So we need that members of the public to be protected by security agencies. And this is the time that our security agencies from the top should come back at the ground within Rongo and have some meeting with the local police officers who are here.
Hapo nyuma ilikuwa vizuri, lakini mara hii imeharibika karibu 3 weeks ago. Yani watu na hii mvua yenye inanyesha haijakuwa mzuri, watu wanapigwa, watu wanakatwa. Hata mimi mwenyewe penye nimeishi tumeshafungiwa nyumba wakivamia jirani.
Rongo imekuwa haina usalama kwa sababu saizi hata ikifika kitu kuanzia saa 3 utaanza kuona kila mtu anajaribu kufika mahali anaishi mapema, so hatuna usalama kabisa.
Usalama imedorora sana haswa katika mji huu wa Rongo. Si mara ya kwanza mauaji haya kutokea katika mji wa Rongo. Sana sana mauaji yamekuwa sana katika upande wa bodaboda, watu wa bodaboda wamekuwa wakiuawa sana sana. So naweza kusema ya kwamba hali ya usalama si nzuri katika mji wa Rongo.
Mami.
Moko no kikwala dong kamano. Koro chore uru chien nyithindo mutoke.